Wachungaji wao baadhi wa generation mpya ni watu waliokuja kupotosha kizazi. Na mimi sasa kwa upande wangu nawaita ni waua imani. Wamekuja kuiua imani, wanaipeleka kasi imani kwenda kuiua. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunamjua Mungu tangu zamani tunaona drama. Na ukienda kwenye matamasha yao, nimeongea humu, una kiu, ngoja nikamwabudu Bwana, unaamini ni kama ile matamasha ya zamani tulikuwa tunaenda hata kina Msama akiabudu mwabudu halisi unasikia kububujika. Haya kwa ukienda baba ni disco. Ni disco kama la Zuchu. Hakuna uwepo wa Mungu. Wao kwa wao wanatamaniana, wanavaa kikahaba, wana marasta kichwani, wamenyoa viduku. Yaani vurugu. Ni generation inayotisha, wako uchi wasichana, wanatafutana uchumba mle. Hawa mashabiki zao na wenyewe ni wale wale wanawatamani wale waimbaji. Yaani uzinzi everywhere. Kwa hiyo Mungu atusaidie, imekuja generation ambayo ni muda wa kushikilia Biblia, tuko nyakati za hatari. Hawa tusiwaamini kuwapa roho zetu wazihudumie. Kama inawezekana tukwame kurudia manyimbo ya zamani, tuyang'ang'ania tuhudumie, kuliko kwenda na hawa watoto. Hawana Mungu, ni wenyewe tu wanatupeleka. Wanatupeleka wapi? Wanalipeleka wapi kanisa? Na wachungaji wao ni wenye tamaa. Ni wachungaji wanaojali sadaka tu. Hawana uchungu na kazi ya Kristo. Kwa hiyo wenyewe wanaangalia tu, unawatia moyo, endeleeni. Kwa hiyo ni generation inayopotosha. Unakaa unaogopa, unasema oh my God, kizazi kinachokuja kitapata nini? Mbona wokovu unabaki makapi? Wokovu unanyang'anywa nguvu zake, nyimbo zinanyang'anywa nguvu zake, sababu Yesu hapatani na dhambi. Kadri unapotenda dhambi unanyang'anywa ile neema ya kufanya ubadilishe mtu. Ndio maana manyimbo haya ya leo hayana ladha, yanapigwa vilabuni, mlevi anakatika tu akisikia. Lakini zamani usinge usikie wimbo ukacheza, hata mlevi asinge usikiliza, unachoma kwa sababu umevuviwa. Lakini manyimbo yanapigwa kwenye baa, kwenye vilabu, yani kila sehemu yanapigwa, hayana utisho. Hawatungi na Mungu, hawaimbi na Mungu. Na ukitaka ushahidi iko hapa, Biblia inasema katika kitabu cha Amosi, anasema nitoleni nyimbo zenu, Amosi sura 5. Anasema nitoleni nyimbo zenu ni za kelele, yani msinipigie kelele, nyimbo zenu ni kelele. Mungu sio nyimbo zote anazikubali. Kwa hiyo wanaweza wakawa wanaimba, wanajitia moyo, wanaimba, lakini kumbe wanapiga kelele kwa mujibu wa maandiko. Amosi sura ya 5 wakasoma. Anasema niondoleeni sauti zenu za nyimbo na vinanda, ni kelele, sitaki kusikia. Kwa hiyo tuko kwenye wakati mgumu sana. Unapapasa mtangazaji kauwepo ka Mungu kwenye wimbo, ukaoni mpaka unajiramba. Yaani unajaribu kukakwangua kauwepo, unajiramba, unasema mbona sikapati? Hii ni generation gani? Naumia kwa sababu mimi nimeionja ladha ya wokovu wa kweli. Hii ni siwezi kuridhika na hii fake. Ndio maana eli mimi mwaniue. Kuna watu wananiambia watakuua. Yeah, kufa ni faida kuishi ni Kristo. Bora nife na itetea imani kuliko hii fake. Yaani wimbo huwezi kunipata presence mpaka najikomba, najiramba, natafuta. Yaani nafsi inang'ang'ana kutafuta kauwepo, kwa sababu wana wa Asafu ni wa kutupeleka kwa Mungu. Sasa ni waimbaji gani watupeleke kwa Mungu? Wanatuchezesha mdumange. No, haikuwa hivyo. Hatukuimbaga hivyo. Na usio wivu. Hii ni kweli. Ni visauti tu. Yes, hamna kitu. Mbona hamna kitu humo? Hizo sauti hata Zuchu zina sauti. Si uko wanaimba duniani au wa duniani wataponywa na sauti ambayo ina uwepo wa Mungu, sauti yenye maombi. Kwa hiyo hakikisha sauti yako iwe na maombi, iwe na uwepo wa Mungu, iwe na utakatifu. Utakatifu ni silaha. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, mambo yananiumiza sana. Kwa hiyo nikiongea kwa hisia sana nisije nikawa mhubiri.
Mtazamaji, kama unafuatilia, huyu ni Pastor Maria Martha. Pastor, umezungumza hapa ishu ya waimbaji. Ni sasa hivi imekuwa ni kelele, watumishi wa Mungu wengi wanalalamika, wazee wetu wa imani wanalalamika, sasa hivi ndoa zao zimekuwa ni kaa. Yaani sasa hivi ukitaka kuzungumzia ndoa huwezi kupata mfano wa ndoa ya mwimbaji wa kisasa ambaye yupo kwenye ndoa na ametulia. Asilimia kubwa wakiingia kwenye ndoa wakipata umaarufu na ndoa inakufa. Imekuwa tena sasa sio ndoa. Yaani ukizungumza asilimia kubwa ya waimbaji wengi, mafarakano, kujiinua, kutokuheshimu, kutokujishusha. Hii Pastor, kweli pamoja na kwamba tunaweza tukawa tunaimba katika roho, hii swala linaweza likatukosesha mbingu hili.
Hapo naweza nikajibu tofauti kidogo. Waimbaji wengi hawajui kwamba sekta yao wanayosimama nayo ni sekta isiyo na mwakilishi mbinguni.
Wanasema wahubiri wana mwakilishi Gabrieli, waombaji wana Mikaeli, lakini waimbaji kiongozi wao alikuwa Lucifer ambaye aliasi. Kwa lile eneo liko wazi na Mungu akawapa wanadamu walitendee kazi. Kwa mwimbaji ni mtu mwenye vita, kwa sababu ana vita, anatumia eneo la adui. Alipaswa kuwa makini akiomba ili kuvunja. Kuna kitu kinaitwa roho ya kisasi na malipizi. Mwimbaji ana uwezo wa kuhubiria watu milioni 1 kwa haraka kuliko mhubiri. Sasa unapohubiria watu, shetani anakuja na hasira na wewe. Sasa kwa bahati mbaya, waimbaji wengi baada ya huduma hawajui mkao wa kukaa na Mungu ili awatetee kwenye ile mashambulizi. Naongea experience yangu ya kiroho. Sasa shetani anapokuja kukupiga huwa anataka apige, anapige rungu la utosi, wapi atakuumiza. Sasa unakuta kama ni mwanamke ni ndoa, kwa anakuja kuleta majaribu kwenye ndoa. Sasa ukuta mwimbaji hana maombi, ana usupastar tu ndo amebeba, hana neno. Sasa badala ya kupambana kiroho, anafikia hatua anatoka kabisa hata nje ya mstari, anabeba sasa ule ustaa wake, anaona kwa nini nisumbuke, nina huduma, kwa nini mimi niteswe, mimi ni maarufu. Kumbe ile vita ilikuwa nyepesi kuingiza kwenye maombi na kutumia neno na kusimama na Mungu, vita ile na kukaa kwenye eneo. Kwa mfano mwanamke, niongelee mwanamke, unapoimba ukawa star haimaanishi uko juu ya mumeo. Sasa ikifikia tu mume wako amefokafoka na ni adui ameleta labda hicho kisasi, sasa malipizo tumeongea, si ndio? Adui amekuja kama kukushambulia labda kupitia mume wako. Hautaki wewe sasa unyenyuke, sio mwanaume anataka kunibabaisha, mimi ni superstar. Tayari ile vita imekushinda, na ndio unaona ndoa nyingi zinaharibika. Lakini chanzo ni kisasi. Lakini kama una neno, una maombi, utaingia rohoni, utajua hii ni vita. Lakini kama ni mume wako utamjibu kama mwanamke ambaye ukijua ni kichwa, wewe ni mwili. Sasa wengi wanafeli hapo, hawajui kukaa baada ya huduma, wanaishi kristaa baada ya huduma. Shetani anawapiga, mwisho wa siku ndoa zinaharibika. Kwa kweli si ushuhuda. Sisi wote tuna ndoa na ndoa zote zina changamoto, na wote tunajua adui wa ndoa ni shetani. Ukishajua hivyo, unakuwa huna sababu ya kukubali kushinde. Kwa hiyo si ushuhuda, imewavunja wengi moyo, kwa sababu sisi waimbaji tuna watu wengi nyuma yetu. Kwa unapovunja ndoa tayari kuna watu unakuwa umewavunja moyo, na unapohudumu peke yako pia ni riski. Ni waimbaji wengi, mimi ni mwimbaji, au wachungaji wetu wengi, sio wote, sitaki kuwakosea wengine, lakini wengi wana tamaa ya mwili. Unapojulikana una mme, wao ni wa kwanza kukwambia wanakutaka baada ya huduma. Sasa unajikuta una mume umemwacha, una mwaka, una miaka miwili, unaanguka. Kwa hiyo not safe kukaa bila ndoa. Kama inawezekana, waimbaji wapambanie ndoa zao, wampige adui wa ndoa ambaye ni shetani, lakini wakae kwenye nafasi zao. Kama ni mwanaume, ndoa ni ya muhimu, pamoja na usupastar, mwanamke ana nafasi yake. Lazima umsikilize, lazima umpe nafasi, lazima umpe muda ili ndoa yako iweze kuendelea kwa ushuhuda.
Tukija kwenye Biblia kuna mstari ambao unasema itafika wakati ambao wanawake 7 watamng'ang'ania mwanaume mmoja na kusema bora tu tuitwe kwa jina lako. Unafikiri Pastor tumefika kwenye nyakati hizi?
Kiroho tumefika. Hili andiko kimwili sijui, tunaangalia tunakoenda, kwa sababu sisi wote macho yetu yanakomea hapo, ila tunaamini maandiko. Ila kiroho tumefika. Kimwili tunaweza tukafika, maana vita ni vingi duniani na kila vita inashambulia wanaume. Na kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, hesabu yao wanaume ni wachache, wanaume ni wengi. Lakini vita zinazidi kuja. Yaani tunakoelekea ni kugumu, kuna vita nyingi sana. Ina maana uelewa mwanaume ataendelea kutoweka duniani. Na ushoga pia unashambulia wanaume. Sawa. Kwa hiyo eneo la wanaume litaendelea kuwa adimu. Na unaona majambazi pia wengi ni wanaume wanauawa. Sio magerezani wengi ni wanaume. Kwa wanaume watakuwa wachache. Watakapokuwa wachache, huo uhaba utatokea. Kwa sababu wanawake wanazidi kuwa wengi. Na sababu ya kuwapunguza wanawake ni chache. Mwanamke ni mtu anahurumiwa kuliko mwanaume. Sasa hivi mkitokea wezi wawili, mwanaume na mwanamke, mwanaume anaweza akauawa, mwanamke akabaki, wakamhurumia. Kwa hiyo ndio maana wanaume huko mbele inaweza ikawa hivyo, tukiangalia sasa hali ya hewa. Lakini kiroho, kwa kuwa nimewahi kusema, nataka nifafanue. Hilo andiko ni Mathayo 24, not Mathayo, ni Isaya. Ni Isaya ndio inasema wanawake 7 Watamwendea mume mmoja. Hii ilikuwa inatuambia kiroho, siku hizo watatokea waamini wengi au watumishi wengi wa uongo au manabii wa uongo, whatever. Watamwendea mume mmoja, watamshika. Biblia inasema watamshika, yani kama kumbaka. Afu watasema tunaomba tuitwe kwa jina lako ili tu tupate heshima, tutajilisha wenyewe tu. Yani maana yake ni kwamba kuna kuja generation ambayo haitaokoka, itajificha kwenye Ukristo, itamwambia Kristo tunaomba tu na sisi, kwa sababu tumegundua wokovu ndio kitu kinaheshimiwa. Waliookoka ndio watu wanaaminika, ndio wanaheshimiwa. Kwa na sisi bora tuitwe tuliookoka, lakini ukweli ni kwamba hatuwezi kuokoka. Tukae hapa kama hivyo unavyoona waimbaji wanaimba ni wafanya biashara na hawataki kubadilika. Umeona eh? Ni wanawake saba wanaomwendea mwanaume huyu mmoja, kwa sababu mtu aliyeokoka lazima abadilike, lakini wamekuja kujificha kwenye huu mwamvuli wa Kristo na wokovu, lakini wanaishi wenyewe, hawamtegemei Kristo katika maisha yao. Ni pamoja na watumishi. Kwa hiyo akitaka gari anaanza kuwaza, niandae ujumbe gani utakaonipa hela nipate gari. Anaandaa viongozi. Kwa hiyo ni ile kusema mimi naomba niwe mtumishi wako, niitwe mtumishi wako, lakini habari ya mimi kula kuishi tafanya mimi mwenyewe, niachie. Naomba niitwe mtumishi wako au niitwe nimeokoka, lakini tabia zangu usiziguse, niachie. Lakini nipate tu ile heshima ya jina kwamba nimeokoka. Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, kwani ache Wakorinto sema Mathayo 24 inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza yamkini hata walio wateule. Kwa hiyo neno makristo wa uongo ni wale wanaojiita Kristo, hiyo tunakubaliana. Lakini pia kuna hao Wakristo wanaojiita Wakristo lakini ni waongo, na wenyewe wanaitwa ni makristo wa uongo. Yaani maana yake mimi ni Mkristo nimeokoka, lakini muongo, tabia zake zile zile, ni muongo, ni mwizi, ni mzinzi. Na ndio maana hii generation wamekaa kwa mwanaume mmoja anaitwa Yesu, wanataka tu wajifichie hapo wapate heshima ya kuita kwamba ni Wakristo, lakini tabia zao ni zingine, maisha yao ni mengine. Hiyo ndio tafsiri halisi. Hasa hii generation ndio inafiti kwenye hilo andiko. Hawa watumishi wa kisasa wanajiita watumishi wa Kristo jina, lakini wanachokifanya ni tofauti na Kristo. Tuachie, tutakulaje? Tabia zetu ziache hivyo hivyo.
Pasta, hivi karibuni kuna sintofahamu ambayo imeibuka. Kuna kanisa moja ambalo limefungiwa, na sababu ya lile kanisa kufungiwa, ukiangalia sababu zake, ya kwanza ni mafundisho ya ramli chonganishi. Ya pili ni kufanya maombi kwa fedha ambayo kiwango kilitajwa pale ni 500,000 kumuona mchungaji na maombi yote hivyo. Kwa namna tukitazama kibiblia na uhuru wa kuabudu, ni sawa kwa serikali kuona kama pengine kuna mtu amekiuka kumfungia?
Huyo mojawapo pia ni wale wanawake saba waliomwendea mume mmoja, kwa sababu mwanamke yote anapoolewa na mume lazima ufuate maelekezo ya mume wako. Utawala, lazima utawaliwe na mume wako. Mwanamke yote asiyotawaliwa na mume wake lazima atapoteza hiyo ndoa. Sasa huyu kiongozi wa hilo kanisa hatawaliwi na Kristo, naye ni miongoni mwa hao saba walioenda kujibanza kwa Yesu, na vitu ambavyo amekuwa akivifanya vimekuwa ni chukizo na ni maumivu kwa kanisa, ni maumivu kwa wateule waliojitunza. Yesu alisema mmepata bure, toeni bure. Sasa unajiuliza yeye ametoa wapi ujasiri wa kuwaomba watu pesa? Kwa tunarudi pale pale, wanawake saba kumwendea mume mmoja, kwamba tutakula wenyewe utakavyojua, tutaishi wenyewe utakavyojua. Yaani yeye ameamua kujitafutia pesa kwa Yesu, lakini sio mke kweli wa Yesu, kwa sababu kanisa ni mke wa Yesu. Lakini kingine, ila mlichonganishi, huu ni uchawi, huu ni uganga. Umeingia tu kanisani na hao wamekuja tu kuharibu imani. Na mimi nilifurahi na nasema big up kwa serikali, japo nilihuzunishwa na CPTC. Bwana alinisemesha CPTC wako wapi? Vitu kama hivi vinaendelea, lakini ninahuzunika kusikia kama huyu bwana ataendelea na huduma. Mungu anisamee, mimi ni mwanadamu, lakini huyu ni mpotoshaji kwa mujibu wa maandiko. Nimesimamia andiko, toeni bure, mmepewa bure, toeni bure. Hakuna uhalali wowote unaomruhusu mtumishi kuuza huduma. Lakini kibibilia Hakuna ramli. Yesu hakuwahi kufanya kitu cha kumchonganisha mtu. Alimponya mtu akumwambia babu yako, yeye anafanya kinyume. Lakini kingine hana tunda la Roho. Ana lugha chafu. Na mimi niwaambie watu wa Mungu, tuwe macho basi. Unajua hawa watumishi wa uongo hata wao kwa wao wapendani. Tuliona klipu moja wanafukuzana wao kwa wao kama majibwa. Sasa lini atakuhurumia wewe? Kama wenyewe unaweza kumfukuza mtumishi mwenzio, toka toka, wanambeba. Huyo mtu unapeleka roho yako aihudumie. Why you? Biblia inasema Yesu ndiye mchungaji mwema. Mchungaji mwema anaacha kondoo wote 99 anatafuta huyu mmoja. Unaona huo moyo wa mchungaji mwema? Sasa kama aliweza kumfukuza mtumishi mwenzie, wewe je? Kwa hiyo tunda la Roho hawana, inatuonyesha kabisa kwamba hawa sio wa Mungu. Mtumishi wa Mungu lazima tunda la Roho liwepo na ni upendo. Hawana upendo. Wana lugha mbaya za kudhalilisha. Kwa hiyo kwa mimi, kwa yule bwana, si wa ufalme wetu. Sio, ni mapando haya ya giza.
Pastor, umezungumza hapo ukasema kuna watu wanakuambia hawa bwana kwa hizi jumbe watakuua. Kuna vitisho vyote umewahi kupokea juu ya kile ambacho unakiposti kupitia mtandao wako wa TikTok?
Watishaji wanatokea tokea humo kwenye meseji, wananitisha tutakupoteza. Ila nimesema wito wangu ni tofauti, ni kama nimewashwa moto. Kwa kitu kikubwa mimi naomba kama wapo walioandaliwa itakuwa imeandikwa. Yaani chochote ambacho kijaandikwa kwangu hakiwezi. Kwa mimi najua kitatimia kile ambacho Yesu alikusudia. Kama alikusudia mimi nisimame wakati huu, na atakuwa alimweka na muuaji wangu. Lakini kama hayupo, hayupo. Kwa mimi sinyamazi. Mapenzi ya Mungu lazima yatimie. Wapo tu, lakini nawachukulia kama ni mpaka Mungu awaruhusu. Bila hivyo wanajaribu kuzimisha ule moto ambao moto hauzimiki. Kwa sababu mimi mwenyewe sipendi. Lakini kama hivyo asubuhi umeniandaa unakuja, mimi moto umeshawaka, naambiwa rekodi. Na ninatoa vitu ambavyo vingine ni vigumu mpaka naambia Mungu roho yangu. Lakini tulishaingia agano na Mungu kwamba nitamtumikia, na akaniambia wewe nimekuita kwa ajili hii. Kwa hao wapo, ila siwaogopi. Ila kupigiwa simu kabisa ya vitisho sijawahi. Ila nawaona kwenye message, tutakupoteza muda sio mrefu, si tutakupoteza, si tutakufanya nini? Wapo. Ila Yesu kama hajaruhusu, sababu aliniambia usiogope, niko pamoja nawe. Sasa siwezi nikaogopa wao nikampuuza bosi wangu. Mimi nitamtii bosi wangu, yeye atanilinda na wao. Ila kama akiruhusu, ishaandikwa.
Tunaelekea mwaka wa uchaguzi 2025. Kuna ujumbe wote ambao Mungu amekupa kwa Tanzania?
Kwa kweli sina ujumbe wote, ila zaidi ya yote tuombe, kwa sababu generation tulionayo ni nyingine. Kila kukicha tunaitazama Tanzania tulivyo, tumekuwa tunafanya chaguzi zinapita, tunapokea matokeo tunaopewa na serikali, yawe halali yasiwe halali, sisi huwa ni watii, na kwa jinsi hiyo tumeitunza amani yetu kwa miaka yote. Lakini kwa generation hii inayokuja sasa hivi haina uoga. Ninakuwa ninaangalia nasema 2025 tunahitaji kuomba kama Wakristo, kuombea uchaguzi, kwa sababu amani yetu ndio mtaji wetu na ndio silaha, kwamba basi kile kitakachotolewa tuombe Mungu mapenzi yake yatimie, na yule tutakayepewa kwamba ni wetu, amani yetu iendelee. Hicho ndio nilichoweza kusema kuhusu uchaguzi.
Tutegemee tutakuona kwenye huduma ya uimbaji hivi punde au moto umewaka kwenye injili tu?
Nahisi kama nachelewa. Nina nyimbo, ila nilikuwa na mtii Roho Mtakatifu. Alitaka kwanza nipite kwenye hii session, muda ulikuwa umefika. Lakini nina nyimbo, naomba wanitegemee. Naomba usiniache, nilikuwa nasambaziwa na watu, lakini sasa nimefungua channel yangu ambayo natamani wanitafute, na nyimbo mpya zingine nimeshuti. Very soon mmoja nitauachilia. Unasema maisha maisha, uko wapi? Maisha yamekuwa ni sababu ya Wakristo wengi kumwacha Mungu. Maisha yamekuwa ni sababu ya Wakristo wengi kuacha maombi, kuacha ibada. Kwa ninaelezea maisha yamekuwa ni adui wa imani yetu. Ni wimbo unakuja. Kwa hiyo bado niko vizuri kwenye kuimba.